Andika, ulichokosa ni neema. Ulichokosa ni neema tu. Biblia inasema tunaokolewa kwa nini? Kitu ambacho haustahili kukipata umekipata, lakini neema sio bure. Sikiliza, tunaokolewa kwa neema. Okay, mateso ya Yesu ndio yamesababisha kusema neema. Ile mijeledi ya Yesu, hiyo neema unaosema wewe kwa neema, Yesu alilipia gharama. Ndio unasema nini? Tunaokolewa kwa nini? Lakini imelipiwa gharama, ikulipiwa? Nani alilipia? Kwa usiseme tu kwa neema. Wokovu tunapewa bure, ni maamuzi yako wewe. Ndio maana leo hii mimi sina time kumforce mtu aokoke. Ni maamuzi yako wewe, kwa sababu nini? Wokovu ni neema bure. Ni maamuzi yako wewe. Ukitaka wewe kubadilika upate neema ya wokovu, utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje? Enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa. Kwa wewe ni kuamua wewe kusikia neno au kukataa. Kwa neema ya habari ya wokovu ni bure. Sasa neema zipo aina nyingi. Hebu ulize mwenzako hapo, mwambie wewe una neema, muulize una neema. Sio neema jina. Muulize tena, wewe mwenzangu una neema? Ulichokosa ni neema. Wakristo wengi wanatembea, walio wengi, lakini hawana neema. Neema haitolewi kwa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako mahali hapa wanafanya biashara, lakini biashara haina matokeo ya nje. Anachofanya biashara haiendi, haikubariki. Yaani anafanya miaka yote lakini yuko hivyo hivyo. Kuna mtu hapa ameajiriwa yuko hivyo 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 hivyo, hatuoni mabadiliko kwenye maisha yake. Usipokuwa na neema, kuna vitu havitaenda kwenye maisha yako. Mtu mwenye neema, kuna vitu vinaenda hata kuto kutumia nguvu. Wakristo wengi mnatumia nguvu, tunatumia nguvu kwenye habari ya uchumi, kwenye biashara, kwenye familia, huko shambani, tunatumia nguvu sana. Lakini mtu mwenye neema popote pale anaingia, yaani vitu vyake unasema, huyu mtu vipi huyu? Fungua Biblia yako ili unielewe. Fungua Biblia yako. Pointi ya kwanza, neema inamfanya mtu awe tofauti na wengine. Neema inamfanya mtu awe tofauti na mwingine. Wakorinto wa kwanza 15:10. Neema inamfanya mtu awe tofauti na mwingine au na wengine. Sikiliza, mtu mwenye neema hawezi kulingana na mtu mwingine. Mtu mwenye neema anayefanya biashara ya maandazi hawezi kulingana na mtu mwingine anayefanya biashara. Mtu mwenye kampuni, mwenye neema, hiyo biashara haiwezi kulingana na mtu mwingine. Mtu mwenye neema anakuwa tofauti na mtu, chochote anachokifanya kinakuwa tofauti na watu wengine. Mtu mwenye neema, ndoa yake haiwezi kulingana na ndoa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa? Mtu mwenye neema, angalia, kuna mtu unaweza kusema, kuna watu mko wanasema, jamani ile ndoa imebarikiwa, napenda, natamani kama ile niwe kama ile ndoa yangu. Kwa nini? Kwa nini kama? Bwana Yesu asifiwe. Kwani unajua kusema hivyo? Kuna watu wanasema hivyo. Natamani jamani ile ndoa, jamani mama ile ndoa, jamani ile ndoa, jamani, ujue ndoa zako ana neema, ndoa yako haina neema. Ukiona ndio kutaka jamani, ile biashara ya yule na napenda, jamani nampenda mtu fulani, nikimuona pia kinanda, jamani akiimba. Unajua kwani waimbaji wengi leo hii hamna neema ya kuimba, mnaimba kimazoea. Kuna watu wanajua kuimba, wakiimba hiyo wanaona sauti, lakini hata hapo kuna moto hajulikani. Bwana Yesu asifiwe. Nini kilichombeba Bahati? Ni neema ambayo Mungu ameachilia. Nini? Neema inakutofautisha na mtu mwingine.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10.
Ndio.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Rudia tena.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo. Hivi unajua kuswali sahihi wewe? Hivi ni mtu mmoja au wingi? Ni mtu mmoja, kwa sababu neema haifanani na watu, ni watu wa baadhi. Kwa hivi nilivyo, kwa sababu huyu ndugu, kwa sababu ya neema ya Mungu yuko hivi. Haiwezekani kulingana na huyu dada, huyu binti hapa. Mimi niko hivi kwa sababu ya neema. Uchumi, magari, biashara, kampuni, wewe una. Inawezekana unayo lakini hakuna wateja. Nini? Neema imembeba. Kwa sababu ya neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure.
Na neema yake iliyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, malizia.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Rudia tena. Wasikie kwa nguvu.
Na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote.
Unanielewa? Tosha kaka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye neema kwenye utendaji wa kazi ni tofauti, hauwezi kulingana. Hapo ofisini kwako wewe umekosa neema. Kuna watu elimu yao, ngoja nikupe mfano, ushuhuda huu ni ushuhuda, ni mfano, sio mfano, ni kweli. Mjomba wangu mimi yuko Zanzibar pale, ameishia la saba. La saba Kiingereza zero, lakini akaenda kufanya kazi hoteli nyota 7 pale Zanzibar. Sikiliza, yule blaza ni blaza ndio mjomba huyo huyo. Akiongea hivi huwezi kuondoka hadi amalize. Ikafika mahali yeye la saba akawa anaosha vyombo kwenye ile hoteli chini, ground chini huko. Niulize swali, ni kimetokea kitu gani asipokwenda ofisini? Hoteli ni ya wazungu, anafuatwa na gari nyumbani kwake Mwanakwerekwe. Na hoteli za Zanzibar kuanzia Mwanakwerekwe ziko baharini, ni parefu kilomita za kutosha. Lakini bosi mwenye hoteli ana darasa la saba, anawasha gari, James yuko wapi? Hadi nyumbani kwake kwenda kazini, la saba. Kwa hiyo mwenzako mtumishi anazungumzia neema. Nakwambia kitu ukweli, la saba. Kwa neema niliyo nayo nafanya mambo makubwa. Kwa mtu mwenye neema anafanya mambo makubwa. Mtu mwenye neema mwenye ni fahamu zake hazilingani na wewe. Mtu mwenye neema anaona tofauti na wewe. Mtu mwenye neema kuongea kwake tofauti. Mimi nasema maneno yawe na neema, maneno yako yawe na nini? Na neema. Neema. Okay, maneno yako yana neema,